Mimi ni mdhaifu, mimi ni mnyonge. Unajua maandiko matakatifu yanasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo yapaswa umshirikishe Mungu.
Etumali kasha.
Tausi, huyu ni nani? Wewe mbona unataka kuleta mambo ya kishirikina? Eh? Na umeungana na hiki kijiji?
Hapana. Huyo anaitwa Angel. Alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Nashangaa kumkuta kwenye hii chupa.
Ina maana aka ndo kale katoto ulikuwaga unaniambia? Sasa inawezekana vipi? Kwenye chupa kalifika fikaje?
Ngolo, muda mwingine unatakiwa kuwa na imani. Mimi moyo wangu ushakuwa sugu katika imani. Unakuwa kama vile ufahamu mambo ya kijiji Ngolo. Acha kuwa na mashaka Ngolo. Mungu wetu sisi halali wala asinzii kwa ajili yetu.
Nisamee Tausi, moyo wangu uliingiwa na uoga. Na imani hili halitojirudia tena.
Sawa. Sisi tushamsaidia. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba ili kuimarisha usalama wetu kwa kujifunika na damu yake Yesu.
Sawa.
Na tukishamaliza kuomba, nitamchukua Angel, nitaenda naye nyumbani kwa dada.
Hapana Tausi, maamuzi uliochukua sio sahihi. Kwa sababu kama huyu mtoto ndio yule uliokuwa unaniambia, inavyoonekana na ajenda na dada yako ni miongoni mwa wachawi.
Wewe ni nani? Mwache, wewe ni mtu wangu na sitaki umuombee.
Mimi nina imani na kupitia imani yangu hakuna kitu kinaweza kanishinda chini ya jua wala ardhi. Shadraka, Meshaki pamoja na Abednego, Bwana aliwaokoa, na wewe ni pepo. Nataka nikuteketeze kupitia jina lake Yesu Kristo na kwenda kuvunja katika jina la Yesu. Fire! Fire! Katika jina la Yesu. Na kwenda kuvunja hayo maagano katika jina la Yesu. Fire! Fire! Toka! Thank you Jesus.
Mimi nilikuwa nimepata wazo. Huyu mtoto naomba mimi niondoke naye. Halafu nikifika nyumbani nitaangalia utaratibu wa kumpeleka kwa mchungaji. Sawa.
Basi sawa, hilo ni wazo zuri pia.
Angel, Fumba macho tuombe. E Mwenyezi Mungu, tuna imani Mungu wa mbinguni, wewe ndio muweza wa kila kitu. Wewe ndiye uliyeumba ardhi na mbingu, Baba wa mbinguni. Tazama watoto wako, tunaenda kumwombea mtoto huyu. Ni mdogo sana, lakini mambo anayoyafanya hayakupendezi kabisa Mwenyezi Mungu. Ana maagano machafu ambayo Mungu wa mbinguni kwenye vitabu vyako umeenda kuyakataa. Basi Baba wa mbinguni, sisi leo tunaenda kumtakasa kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Katufunike Mungu wa mbinguni, nenda katulinde tutakapokuwa tunaenda kupita njiani kuelekea majumbani kwetu. Mungu wa mbinguni, nenda katuongoze, mtume Roho yako Mtakatifu akashuke katikati ndani ya mioyo yetu, Baba wa mbinguni, kwa sababu wewe ndiye uliyesema watu waache watoto waje kwako, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao, Baba wa mbinguni. Kwa nini sasa umwache mtoto huyu aende akateketeze imani yake, akashike imani ambazo Mungu wa mbinguni wao umezikataa kupitia jina la mwanao Yesu Kristo? Nami naenda kuvunja maagano yote kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, kamtakase mtoto huyu kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo, akae kiumbe safi, Mungu wa mbinguni, akakutumikie wewe kupitia jina lako, Mungu wa mbinguni, akautangaze ukuu wako katika ukuaji wake, Mungu wa mbinguni. Naenda kuvunja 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 roho zote za mwovu ibilisi, Baba wa mbinguni. Na imani Mungu wa mbinguni, wewe utaenda kujibu katika hili, Baba wa mbinguni. Mtakase mtoto huyu uwe aende akakue katika maadili ya kulisifu jina lako, ili katika ukuaji wako atakapokuwa akikua akaweze kulitangaza jina lako kupitia ushuhuda huu. Ninaomba hayo machache nikiamini utatenda kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Angel, twende.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Wewe mtumishi, waambie wafuasi wako wasinifuatilie. Nyinyi mna wafuasi wenu na sisi tuna wafuasi wetu. Kwa nini mnalazimisha wafuasi wetu kuwa wa kwenu? Nimekuja kukuonya, waambie wafuasi wako wasiwafuatilie wafuasi wangu, la sivyo nitawafanya kitu kibaya.
Wewe pepo, una mamlaka gani ya kusema una wafuasi, angali watu wote wameumbwa na Mungu? Nisikilize nikwambie, pepo, majini, vigagura, wachawi na wote wanaofanana na hao, makazi yao ni katika ziwa liwakalo moto. Nisikilize nikwambie, yani kama ilivyo magharibi na mashariki kukutana, ndivyo ambavyo ni vigumu giza na nuru kuchangamana. Wewe ni giza na mimi ni nuru, kwa hiyo hatuwezi kuchangamana hata siku moja.
Wewe ni jeuri, si ndio? Sasa nataka nikuonyeshe upande wangu wa pili. Mimi sio mtu kama unavyofikiria. Mimi natoka sayari ya mbali sana.
Wewe pepo, mimi hata siogopi, maana hapata kuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yangu na akashinda, kwa sababu ninaye Mungu. Kama Musa alivyowaongoza wana wa Israeli kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani, ndivyo hivyo Mungu alivyoniagiza kukiongoza hiki kijiji, kuwaongoza watu wake, kuwatoa mikononi mwa shetani, kuwaleta kwake.
Pole sana binti, Mungu ana makusudi na wewe, ndio maana Roho Mtakatifu aliniongoza nipite pale. Hivyo basi, kama nilivyokuambia, inatakiwa tukiteketeze hicho kidude ili tuvunje maagano yako na ya huyo pepo. Kingine, ujihadhari sana kuokota vitu usivyovijua. Vitu vingi kama hivyo hutumiwa na pepo.
Sawa kaka.
Mimi nipo tayari. Kama tukifanya hivyo, mimi nitakuwa huru, basi nitafurahi sana.
Sawa, takiwa ujihadhari, maana kawaida ya pepo anavyokutoka huwa anakunyemelea na kukaa karibu sana. Hii inamaanisha kwamba anakupima imani. Kama imani yako itakuwa imelegea, atarudi. Ukiimarisha imani yako, atatoka na kwenda mbali. Maana pepo wengi huwa hawana makazi maalum, hutangatanga tu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Sawa, naomba hicho kidude na uwe na imani na hicho tunachoenda kukifanya, Mungu atatenda. Ee Mwenyezi Mungu, nafanya kitendo hichi cha imani ili kumkomboa mwanao aliyokuwa ametiwa kwenye mikono ya Ibilisi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi ninaye Mungu ninayemwamini, Mungu ambaye halali wala hasinzii kwa ajili ya ulinzi wa maisha yangu. Amenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa hiyo basi, pepo wachafu na vibaraka wote wa shetani hawana nafasi katika jina la Yesu Kristo. Hivyo basi, na kuamuru na wewe rudi ulikotoka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Fire! Katika jina la Yesu Kristo, rudi ulikotoka. Fire! Fire! Asante Jehova, asante kwa hili pia. Umenipigania na umenishindia. Sifa na utukufu na kurudishia wewe.
Kijiji kilikuwa cha moto. Sikutegemea kama itakuwa hivi. Kipindi nakuja nilikuwa naishi vizuri. Sijui hawa mambo wametoka wapi. Wananiharibia mipango yangu kabisa. Sijui nitafanya nini. Nakosa pa kuishi, nabaki na tangatanga tu. Kila nikipata mtu wananinyang'anya. Niishi wapi mimi?
Nini hiki?
Hapa tushavunja maagano yako pamoja na huyu pepo. Cha kuzingatia, anza taratibu za maombi ili kumfanya pepo asirudi kwenye maisha yako, maana maombi ni silaha ya Mkristo. Rudi sasa nyumbani.
Asante.
Sasa nitaishi kwa nani? Eneo hili lote ni la moto. Mabinti wazuri wote kwenye hichi kijiji wamekuwa na maombi. Sasa nitaishi kwa nani? Nirudi tu kuzimu, huku pamekuwa pa moto, ardhi ni ya moto, naungua.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Edward, asante sana kwa kuitikia wito wangu. Toka tumekutana bado akili yangu inafikiria sana. Hivi ni kweli umeokoka?
Kiukweli mimi nimeokoka, na sio kuokoka tu, nimemjua Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kuhusu swala la kuokoka ni maamuzi yangu, maana mambo ya dunia ni ubatili mtupu. Maana hata maandiko matakatifu yameandika ni sawa na kujilisha upepo.
Hongera Edward. Mimi nina ombi. Samahani lakini kama nitakukwaza. Kwanza nisamehe sana kwa yale yote yaliyotokea kipindi kile. Mimi sikupenda nikuonyeshe madharau, lakini jinsi ulivyokuwa ilinibidi tu nifanye vile. Kama unakumbuka, nilikwambia wewe ni kijana mzuri sana, lakini tabia zako, mavazi yako ndio yaliyonifanya mimi nikudharau. Lakini leo nimekuja na ombi moja tu kwako. Edward, mimi naomba tuoane. Nataka niwe mke bora kwako. Na nipo tayari kwa vyovyote vile, chochote kile Edward utakachoniambia mimi. Sitokupinga, sitokudharau, kwa sababu sisi mabinti tulio wengi tunapenda vijana ambao wana hofu ya Mungu na wanaojiheshimu pia. Tafadhali Edward.
Sawa, mimi hata sikupingi, lakini niko na ombi moja kwako, kama utaniahidi kubadilika. Utoke huko ulikokuwa, ubadilike. Na maanisha Hata mavazi yako unayovaa sasa hivi ubadilishe mavazi, ili hata siku nikupeleka kanisani, nikutambulisha kwenye kanisa, wajue kweli umeokoka na unamtumikia Mwenyezi Mungu. Kingine sio mavazi tu, hata roho yako iwe tayari kumpokea Yesu Kristo.
Acha mimi niende, lakini zingatia sana nilichokwambia, kwa sababu shetani ana njia nyingi sana. Anaweza akawa umemshinda kwenye hiyo njia, lakini akarudi na njia nyingine.
Ni sawa Ngolo, lakini mimi kwa sasa naogopa. Vipi kama akirudi tena kuja kunizuru? Naogopa sana.
Happy, unatakiwa uwe na imani ya kweli, usiwe ni wakusua mguu mmoja mbele mguu mmoja nyuma, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu ambaye anamchukua kile ambaye anatubu dhambi zake. Umetoka kwenye hali ya ubaridi ya kutokumjua Mwenyezi Mungu, umekuja kwenye hali ya moto ya kumjua yeye. Kwa hiyo unatakiwa uwe wa moto na usiwe vuguvugu, kwa sababu ukiwa vuguvugu atakutapika. Unatakiwa uwe na imani. Ukiwa na imani ya kweli, mimi naamini hamna kitu chochote kibaya kitakachokukuta, kwa sababu hata maandiko yanasema kutoka kwenye kitabu cha Waebrania 11 ule mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Edward, mimi niko tayari kwa kila kitu. Ninachotaka tu wewe uwe mume wangu na mimi niwe mke wako.
Ni sawa, ila tuhakikishe tunafuata taratibu zote za kidini. Namaanisha nikupeleka kanisani mchungaji wangu akakuone. Na kingine, tufuate taratibu zote za kidaktari, namaanisha twende tukapime. Tukimaliza kupima, tufuate taratibu za uchumba.
Sawa Edward.
Basi sawa, uwe na siku njema. Ngoja mimi niende nyumbani.
Ama kweli usimdharau mtu usiyemjua.
Kwa maana mtu amwendeaye yeye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani ya kweli, usiwe ni mtu wa kusuasua. Ukiwa na imani, Mungu atapendezwa na wewe na atakulinda.
Sawa Ngolo, mimi nimekuelewa. Ninashukuru kwa kunijenga, maana toka yule kijana ameniombea sijaona akinitokea tena. Kiukweli namshukuru Mungu na ninashukuru unavyozidi kunihamasisha. Kiukweli umebarikiwa sana, natamani niwe kama wewe.
Wala usijali Happiness, hilo ni jukumu langu kukutoa wewe uliko, kukuleta kwenye njia sahihi. Kwa maana hata maandiko matakatifu yanasema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Hivyo basi, wewe kumrudia Mwenyezi Mungu, mimi binafsi najisikia vizuri na ninajisikia faraja sana. Pia hata malaika wa Mungu mbinguni nahisi wanashangilia kukupata mwanakondoo mpya.
Asante sana kwa neno lako.
Vizuri, ngoja mimi niwahi nyumbani.
Sawa, kamsalimia.
Simama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Mchungaji, sijapenda kuondoka bila kuambia hili swala. Nalo jambo linalonitatiza mchungaji. Naogopa kukuambia mchungaji, lakini wewe ni kama babangu. Na sio babangu tu, wewe ni babangu wa kiroho. Ningependa kukuambia mchungaji, nimepata mchumba.
Hongera sana Edward, lakini hongera yangu inafuata na tahadhari. Na vipi, umemshirikisha Mungu kwenye jambo lako hilo? Maana mahusiano ya sasa yanakuwa hayaeleweki kabisa. Si unajua maandiko matakatifu yanasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo yapaswa umshirikishe Mungu. Usije ukaingia kwenye mahusiano ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Maana mahusiano mengi siku hizi yanaanza asubuhi, yanaisha mchana. Kwa hiyo basi, hakikisha unamshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye jambo lako hili, ili akupe mke mwema. Kingine Edward, nikushukuru sana kwa ushuhuda wako uliotoa siku ya leo kwa kumkomboa binti ambaye alikuwa anasumbuliwa na pepo. Kwa kweli hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo umekomaa kiimani. Mungu akubariki sana. Na isiishie hivyo tu. Endelea kuitenda kazi ya Bwana. Sisi ni wavuvi wa roho za watu. Nenda kavue, walete nyumbani kwa Bwana na Mungu atakubariki sana.
Asante sana mchungaji. Kiukweli napenda maneno yako, yana busara na hekima, na yananijenga mimi katika maisha. Ni wewe ndio ulioniweka katika hii njia. Toka nimekutana na wewe mchungaji, maisha yangu yamebadilika sana. Ningependa kusema asante na Mungu akuzidishie.
Vizuri sana Edward. Kwa kweli wewe ni miongoni mwa vijana ambao Mungu anajivunia nao. Mungu akubariki sana. Edward, kila jambo na wakati wake na majira yake. Hivyo basi, usisite kuendelea kumshirikisha Mungu kwenye mambo yako. Mimi kuna sehemu naenda. Hivyo basi, usiache kumwomba Mungu ili akupe wakati sahihi. Rudi sasa kanisani ili muendelee na ratiba za maombi.
Sawa mchungaji, Mungu akutangulie huko uendako.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Hapa tayari kazi yangu nimekamilisha. Nadhani kila kitu kipo sawa. Ngoja nikamalizie lango la kuzimu, alafu nisubiri utaratibu mwingine wa mkuu. Hii naiweka kwenye lango la kuzimu kama alivyoniagiza mkuu, kwa ajili ya ulinzi. Na hivyo ndivyo alivyotaka mkuu.
Nilikuagiza. Kwa nini umeenda tofauti? Kwa nini umeenda kinyume na maelekezo yangu? Hizo dawa, kila dawa ilikuwa na rangi yake, na nilikupa maelekezo sahihi kufuatana na kila rangi ya dawa ni sehemu gani unatakiwa iweke. Kwa nini umeenda kinyume?
Mkuu, mbona nimefanya kama ulivyoniagiza?
Nadhani unakumbuka makubaliano yetu. Umekosea. Sasa kesho jilete mwenyewe kwenye mti wa adhabu. Kwa sababu tulikubaliana ukienda kinyume utawajibika. Hii ni haki yako. Tukutane kesho.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi wali
Wewe binti vipi? Mbona unanigonga? Haunioni?
Kwa hiyo kama mimi sikuoni na wewe umeshindwa kuniona.
Mbona binti mdogo sana, halafu unajibu kwa jeuri. Umefunzwa na wazazi wako kweli wewe? Naomba wewe unaheshimu watu wakubwa wakiwa wanakuuliza kitu na wewe unajibu kwa adabu. Puuzi, msichana mdogo ambaye huna heshima wewe. Nyumbani kwenu wanafunza kweli? Kama hawafunzi nyumbani kwenu, yani mimi leo ningekuwa sijafunzwa, ningekupiga sasa hivi. Ila kwa vile nimefunzwa, ngoja nikuache.
Eh? Unasema? Yaani mimi unipige wewe? Yaani mwili wako hauna chochote cha kujivunia. Alafu unaniambia unipige mimi? Nakuhurumia sana binti.
Unasemaje wewe? Kwamba mwili wangu? Wewe ngoja nikuonyeshe adabu kidogo. Unataka kunizoea.
Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Salama.
Samahani kaka, mimi nimekuja hapa kukushukuru kwa maombi ulionifanyia. Kiukweli yamenipa baraka na yamenikomboa pia, maana tangu umeniombea yule pepo hajanitokea tena, ninaishi kwa amani kama hapo awali. Lakini licha ya yote, shukrani zangu, nilikuwa naomba unipeleke mahali ambapo unasali ili tuweze kujumuika pamoja.
Ni kweli, usinishukuru mimi, mshukuru Bwana Mungu wako,
Yaani mimi na stress za mkuu wangu nimekosea masharti, alafu wewe unaniletea mizengwe. Dawa yako ndo hii, ukiamka utakuwa chizi.
kwa sababu yeye ndiye ameweza yote haya. Bila yeye na sasa hivi bado nilikuwa nasumbua na huyo pepo. Lakini kupitia imani uliamini kuwa utapona, na kweli Mwenyezi Mungu amekusaidia umepona. Nakusihi ndugu yangu, fuata njia iliyo sahihi ili ujihakikishie ulinzi na usalama kwenye maisha yako.
Ni kweli kabisa kaka, maana hata Ngolo pia alinisisitiza hivyo kwamba nisiache kwenda kanisani, kwa sababu naweza nikaacha kwenda kanisani bado huyo pepo akaanza kunitokea, akawa hajaenda mbali na mimi. Kwa hiyo Ngolo alinihimiza hivyo, ndio maana nimekuja na hapa nikwambie kuwa usiache kuja kunipitia. Lakini kaka, pamoja na yote, mimi nilikuwa nimeleta shukrani yangu yeye kwa yote ulionifanyia. Naomba upokee.
Ngolo, ninamwona Angel ameimarika sasa. Inatakiwa umpeleke nyumbani kwa dada yake ili wakaonane, maana dada yake alikuwa na simanzi katika siku zote hizo ambazo alipotea Angel, na imani leo atafurahi sana kumuona. Lakini imani ya Angel iko mikononi mwako. Unatakiwa usimame na Angel katika kipindi chote hiki, maana wachawi huwa hawakubali kabisa mwanachama mwenzao apotee. Kwa watafanya kila njia kuhakikisha kwamba anamrudisha kilingeni kwao. Jitahidi sana kuwa unamtembelea, unamjenga kiimani, maana bado huyu ni mtoto mdogo.
Usifanye hivyo. Hapa anayepaswa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nakuomba hiyo pesa itunze, Jumapili uende kanisani umtolee Mungu sadaka ili aweze kuongezea pale ulipopungukiwa, kwa sababu nilimtoa pepo kwa jina la Yesu na wala sio kwa nguvu zangu mimi. Shukrani zote zimwendee Mwenyezi Mungu, maana ndio muweza wa yote, hufanya iliyoshindikana huwezekana.
Sawa kaka, nashukuru sana. Basi mimi nilikuwa naomba nikuache niende nyumbani.
Sawa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Aya, asante, ubaki salama pia.
Sawa mchungaji, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Ngoja mimi nimpeleke halafu nirudi nyumbani kwa sababu mama mdogo atakuwa ananisubiri.
Ubarikiwe sana Angel. Sasa hivi wewe ni kiumbe kipya. Usikubali kurudi ulikotoka. Kumbuka ushindi wako ni jina la Yesu. Pale utakapopata dhoruba yoyote, usiache kulitaja jina la Yesu. Basi sawa, mnaweza mkaenda. Huu ni ushindi mkubwa sana. Tumeshinda tena zaidi ya kushinda. Na ukumbuka mwanzo wakati nafika hapa kijijini.
Naona sasa umeanza kuyazoea mazingira bwana kijiji chetu.
Na ni kweli, namshukuru Mungu.
Sawa kabisa. Vipi, unaonaje? Yako vizuri eh?
Yako vizuri, yako sawa tu. Mungu ni mwema.
Sawa. Sawa kabisa.
Mchungaji, sisi bwana tumekuja na ujumbe kidogo. Tumeona sio vema kwamba kukaa kimya aliyakuwa wewe ni mgeni wetu. Na ujumbe wenyewe kwenye kijiji chetu ni lazima ufanye matambiko.
Rafiki yangu, mimi nimekusindikiza sana, naomba nirudi sasa.
Sawa Feti, nashukuru. Lakini nyumbani kwenu ni kama nyumbani kwetu tu. Kesho tena nitarudi. Si unajua nyumbani nipo mwenyewe, nikikaa mwenyewe naboeka. Si unajua mdogo wangu hayupo. Na sijui mdogo wangu yuko wapi, na sijui atarudi lini. Nimemiss sana mdogo wangu.
Pole sana rafiki yangu, jipe moyo.
Vipi mdogo wangu? Mbona umekasirika hivyo? Umekosa amani ghafla. Tatizo nini?
Kikweli dada, mimi sijapenda. Laiti ningejua kama nakuja kwa bwana wako nisingekusindikiza.
Sio hivyo Huruma, unanikosea mimi dada yako. Yule pale sio kama bwana wangu. Yule ni kama kaka yangu. Amenifanyia kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Na pale nilikuja kumshukuru na sio kitu kingine.
Amekusaidia nini? Nyumbani unakosa nini? Ukweli dada, sijapenda. Na hili swala naenda kumwambia mama, na nimeona unampa hela.
Hey, matambiko. Ni kweli kabisa. Fanya matambiko.
Matambiko? Yeah. Mungu wangu ni Mungu mwenye wivu. Ananikumbusha kila siku kumwabudu yeye peke yake. Hata katika maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 inasema usiabudu miungu mingine isipokuwa mimi peke yangu. Leo unaniambia nifanye matambiko? I say, kama kuna mazungumzo mengine ambayo yanaweza kumpa Mungu utukufu, tuendelee kuzungumza. Lakini kama hakuna, ondokeni. Nimesema kama yapo mazungumzo ambayo yanaweza kumpa Mungu utukufu, tuzungumze. Kama hayapo, ondokeni.
Nimesema fanya matambiko.
Mzee, bila shaka wewe ni ndo mchungaji mgeni hapa kijijini. Wale wazee wale ni watu hatari sana. Achana nao kabisa wale wazee.
Mbona sikuelewi? Nisikilize nikwambie. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa nguvu za giza.
Mzee, mimi hao sielewi. Hao yote unayajua mwenyewe. Mimi hao siyajui kabisa, sipo huko. Ni hivi, mimi nakushauri achana na wale wazee basi. Na kama unielewi, shauri yako.
Wazee, watu hatari, matambiko. Mungu, peke yangu mimi siwezi. Nitetee Bwana, nisimamie Bwana. Bila wewe siwezi. Mimi ni mdhaifu, mimi ni mnyonge. Ama kweli Mungu ni mwaminifu. Alisimama na mimi. Hatimaye nuru ya kijiji nimeanza kuiona sasa. Mungu wangu, endelea kunipigania, endelea kuniongoza. Ulianza na mimi, na imani utaendelea kusimama na mimi mpaka mwisho. Haya ni matunda mazuri. Watu waliokuwa magwiji wa hiki kijiji wanaanza kutambua ukuu wa Mwenyezi Mungu. Ama kweli Mungu ni mwaminifu. Mungu ni utaratibu, hakawii wala hawai. Hatimaye ameanza kujibu maombi yangu.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi wali
Yaani dada, siku hizi unatoa pesa nyumbani unakuja kumpa bwana wako. Sijapenda, naenda kumwambia mama.
Huruma, jambo usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Sawa, sisi nyumbani kwetu tuna pesa, tuna kila kitu, lakini kuna kitu kimoja tunakikosa. Hauwezi kunielewa. Huruma, unahisi ukiwa na pesa ni amani? Pesa sio amani. Amani ni wokovu.
Usiku wa giza, ngoja uone.
Ina maana tangia kipindi kile hujapata tu taarifa za mdogo wako?
Nimeshakata tamaa, labda mdogo wangu ameshakufa. Kama yupo hai atarudi, kwa sababu ni muda mrefu sasa nimemtafuta, lakini simpati. Feti, kila nikimkumbuka mdogo wangu najisi maumivu ndani ya moyo wangu, kwa sababu nilimzoea sana mdogo wangu, na yeye ndo kila kitu kwangu. Yeye ndo alikuwa faraja yangu. Sasa hivi hayupo tena kwenye maisha yangu.
Pole rafiki yangu, endelea kuwa na subira. Basi acha mimi nirudi nyumbani, maana sikuacha mazingira vizuri.
Sawa, karibu basi hata nyumbani kwetu. Angel, si tumeona mtu hapa?
Ndio tumeona.
Si ni Jose huyo?
Eh, dada ni Jose.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Etumali kasha. Oh, safi sana, kwa sababu umefika kwa wakati. La sivyo adhabu ingeongezeka mara mbili ya hiyo uliyokuwa nayo. Bahati yako umewahi kufika. Sasa naomba unisikilize kwa umakini.
Na huko alikokuwa anatoka wapi? Yaani ni kama amepotea au wewe umeelewa?
Dada, kuna siri nzito sana usiyoifahamu. Hapa alipo Jose yuko kwenye target ya kafara dada yake ili apate nguvu. Dada, unajua gharama ya uchawi ni damu ya watu wanaokuzunguka. Lakini ukiona hivi ujue kuna kitu kimeenda ndivyo sivyo. Ndio maana naiona nafsi ya Jose inatangatanga. Dada, mimi nilikuwa mchawi, nazijua sheria zote za uchawi, na hapa nimekwambia wewe, lakini wachawi wakija kujua mimi sio mwanachama wao tena, watanitafuta kuniua ili nisije nikatoa siri zao. Kwa hiyo dada, mimi naogopa sana.
Usijali Angel, hawezi kukufanyia hicho kitendo kwa sababu umezungukwa na malaika walinzi. Vile vile hata damu ya Yesu Kristo itakufuata popote pale utakapoenda. Maana sisi huwa hatupigani wenyewe, tunapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Sawa?
Sawa dada, mimi nikuelewa. Tena sasa unipeleke kwa dada yangu.
Sawa, twende.
Ilikuwa ni siku ya adhabu yenu. Mna bahati yenu sana. Kuna jambo halipo sawa. Angel anaonekana karudi. Nawaagiza nendeni mkahakikishe kama yuko salama. Alafu habari ya uzembe tutashughulika nao baadaye.
Nadhani umesikia kila kitu. Huu ndo msamaha wako, la sivyo adhabu yako ilikuwa pale pale. Umemsikia, huyu ni mtu kutoka kwenye mizimu yetu, ametuletea maagizo, inatakiwa tuyafanye haraka. Unanielewa?
Ama se sima age amobo shinelma se owa ma simi.
Angel, kumbe umerudi alafu hausemi? Ah, etumalikasha. Sikiliza, Angel yupo nyumbani kwao, inatakiwa mfuate haraka kama tulivyoagizwa, kwa sababu tukichelewa tutampoteza Angel na tutapoteza nguvu zake nyingi sana zinahitajika, kwa sababu ni mtu muhimu kwetu. Sasa nisikilize,
Angel, na imani hapa ndo nyumbani kwenu, japokuwa nilielekezwa ni muda sasa umepita, si ndio? Lakini inavyoonekana dada yako hayupo.
Ndiyo dada, nilipokumbuka sasa nyumbani. Nilipoteza kumbukumbu kabisa. Sikuwa tuna ramani ya nyumbani.
Sawa, vizuri kwa kuwa umekumbuka. Acha mimi nikuache niwahi nyumbani, lakini usijali, nitakuwa nakuja kukutembelea. Sawa?
Sawa dada, nashukuru sana. Mimi acha niendelee kumgoja dada yangu, sijui ameenda wapi.
Haya, usiende popote, ukae umsubiri dada aje. Sawa?
Sawa.
nenda. Ukienda tofauti tena kama mwanzo, sitosubiri mizimu kukuadhibu, nitakuadhibu mimi mwenyewe, kwa sababu unataka kuniingiza kwenye makosa yako ambayo hayanihusu. Nenda kafanye kazi yangu haraka, umlete Angel hapa, nina kazi naye. Unanielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Emali mos etumali kasha. Furaha ya kuishi ni kuishi, maisha ni kuishi. Sisi wachawi tunafurahi kuua wenzetu, lakini je, siku tukilogwa sisi itakuweje? Hii kwangu haijaisha mtumishi, haina mwisho, tutaonana. Etumalikasha.
Angel, nina taarifa zako za kurejea na imani bado na nguvu zako, na kama nguvu huna, twenda kakuongezee mkuu, tukaendelea na mapambano, maana hiki kijiji kimechafuka sana sasa hivi. Sijui umenielewa Angel.
Mimi sitaki tena habari za uchawi. Kwa hiyo rudi tu ulikotoka na usisubutu tena kunifuatilia, maana mimi sio wa kwenu tena.
Angel, nahisi tu umepoteza kumbukumbu. Hebu twende. Kwa hiyo unataka kumaanisha umeokoka? Nisikilize Angel, na kuchukua sasa hivi, twende kwa mkuu.
Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.
Ngoro, Mbona tena umerudi? Kuna nini?
Mchungaji, Angel nimemfikisha salama. Japokuwa dada yake hatujamkuta, lakini na imani akirudi atamkuta nyumbani. Ila kipindi tupo njiani tunaelekea kwa kina Angel, kuna jambo kidogo limenishangaza. Tumekutana na Jose, lakini kwa muonekano aliokuwa nao nina wasiwasi, kwa sababu tulivyojaribu kumsogelea alitupotea ghafla, hatukuona ameelekea wapi. Lakini yule mtoto Angel amenistaajabisha kidogo, kwa sababu lile tukio halijamshangaza kabisa, na kuna kitu ameniambia. Angel.
Dada,
Angel, nimekutafuta sana mdogo wangu. Ulikuwa wapi? Nimekumiss dada yako. Nilikuwa mpweke. Niambie basi mdogo wangu, ulikuwa wapi?
Dada, ni stori ndefu. Twende ndani nitakusimulia.
Sawa, twende. Hiyo ndo simulizi ndogo alionipatia.
Kama ni hivyo, basi ushindi uko juu yetu. Si tutaendelea kuomba kwa sababu hatuna silaha nyingine zaidi ya maombi. Maombi ndiyo silaha pekee ya kumshinda shetani pamoja na vibaraka wake. Asante sana kwa taarifa. Nilikuwa natoka, basi wewe rudi nyumbani, lakini hakikisha tunaomba juu ya hili ili tuweze kumkomboa Jose.
Sawa mchungaji, acha mimi niwe nyumbani.